And this is Workers' Prayer.
Good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
Yes, before we can pray for the workers,
Kabla hatujaombea wafanyakazi,
look at the following verse.
Tizama kwenye hichi kifungu cha Biblia kifuatacho.
Yes, in the book of Lamentation.
Kwenye kitabu cha Maombolezo.
Yes, it's chapter 3, verse number 20.
sura ya 3, Mstari wa 25.
Yes, it says like this.
Inasema kama hivi:
The Lord is good for those who depend on him,
Bwana ni mwema kwa wale wanaomtegemea,
to those who seek him.
Kwa wale wanaomtafuta.
It's a very simple verse, but it's strong at the same time.
Ni kifungu kidogo lakini kina nguvu kwa wakati huo huo.
Because in those times,
Unafahamu kwenye huo hizo nyakati,
the misery that the people they were in,
umaskini ambao watu waliokuwa nao,
it was a result that they were not seeking God, they were not depending on God.
Yalikuwa ni matokeo ya kuto kumtafuta Mungu na kuto kumtegemea Mungu.
They were depending on themselves.
Walikuwa wajitegemea wao wenyewe, Walikuwa wakitegemea watu wengine,
They were depending on other people. They were no longer seeking God.
Walikuwa hawamtafuti tena Mungu.
It's not different from today,
Na sio tofauti na siku za leo,
where we see people
tunapoona watu
who does not seek God, who does not depend on God.
Ambao hawamtafuti Mungu wala wamtegemei Mungu, kumtegemea Mungu,
To depend on God, to depend on Him, to seek Him,
kumtegemea yeye, kumtafuta yeye,
is to follow His word,
ni kulifuata neno lake,
is to do what His word says.
Ni kufuata jinsi vile ambavyo maneno yake yanasema.
That's why you have to be in the church,
Na ndio maana inabidi uwepo ndani ya kanisa,
especially days like this on Wednesday,
tena hasa kwenye siku kama ya leo Jumatano,
that we strictly go for the Bible study,
ambapo tunashikilia katika masomo ya Biblia.
And in these past Wednesdays, even today we are continuing.
Na hata kwenye Jumatano zilizopita na hata Jumatano ya leo pia tunaendelea.
We are showing the videos
Tunakuonyesha video
of the warnings of the end,
za maonyo ya siku ya mwisho,
something that is in the Word of God.
Kitu ambacho kipo kwenye Biblia.
So we have to be in the presence of God,
Kwa inabidi tuwepo kwenye uwepo wa Mungu,
to seek Him and depend on Him.
Kumtafuta yeye na kumtegemea yeye.
Did you understand?
Umeelewa?
Let's take a break. When we come back, have your water. We are praying for the workers.
Tunaenda mapumziko, tukirudi kuwa na maji yako kabisa.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
It is the moment of prayer now.
Tumerudi na ni wakati wa maombi sasa.
Let us pray.
Tuombe.
My Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we pray at this moment, my Lord, praying for those who has been finding it difficult for them to face up to their problems, their situations that have been taking away their strength, their willpower. My God, in the name of Jesus, we rebuke all these situations. In the name of the Lord Jesus Christ, get out. But also, Holy Spirit, I pray that you may give them strength, because problems has their own way of repeating themselves or having new challenges coming their way even after overcoming others. The strength is what they need, my Lord, to overcome each and every day. I ask you that you may bless the the workers of this country and everybody who is watching this program. My God, we consecrate the water. We will drink it here together for your strength and for your power to come upon us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Drink your water, please. Receive the strength of God, and may God be with you. Bye bye.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291.